Lengo la kikao kazi hiki ilikuwa ni baada ya kuwa tunakutana na changamoto kadhaa sisi kama BRELA. Sasa tukaona namna nzuri ni ya kukaa tukutane na wataalamu wa taasisi husika kabla issues ambazo tumeziibua hapa hazijawa escalated kwenda kwa wakuu wa taasisi. Tukaona tukae na wataalamu tujadili, tuone kama kuna mapungufu, basi mapungufu hayo tuweze kuangalia jinsi ya kuyaweka sawa.
Matumaini yangu kuwa kuwepo kwenu hapa kwa muda wa siku 3 kumewapa fursa kubwa ya kujadiliana, kubadilishana uzoefu na kukubaliana njia bora za kuboresha utendaji kazi wetu ili kutimiza maono na dhamira ya serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba kuchukua nafasi hii kuwaomba mtakaporejea kwenye taasisi zenu, basi nyinyi muwe chachu ya mabadiliko kwa kufanyia kazi yale yote mliyoazimia na kukubaliana katika kikao hiki. Matokeo ya kikao kazi hiki, faida ya kikao kazi hiki ni kwenda sasa kuona yale mapungufu, vile vikwazo vinatatuka, biashara zinashamiri na malalamiko yanamalizika. Sio yapungue, malalamiko yamalizwe. Tuhakikishe uwezeshaji wetu unakwenda kasi kama ambavyo Dr. Rais Samia Suluhu Hassan anataka twende na hiyo kasi. Mheshimiwa Waziri anazunguka mikoani, anakuta kero. Kero zikizungumzwa ni jukumu letu sisi kuzitatua. Maisha ya Watanzania yanatuangalia sisi tuliopewa dhamana na haya madawati ambayo tumeangalia leo hii. Naomba tuzungumze pamoja, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunaboresha na tunaweka mazingira ya ufanyaji biashara kwenye jamii yetu na nchi yetu ya Tanzania.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.